Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Hiyo haiko ndio mahubiri nitakayohubiri siku ya leo, hapana.
Wana eza mateya ya mokolo ya lelo te.
Bali siku ya leo tutaendelea na mahubiri yetu ambayo tulianza muda mrefu
Lelo tokokoba na mateya na biso oyo tobandaki kala
juu ya nyumba zetu, ndoa zetu.
mpo na bandako na biso mpe mabala na biso.
Wakati tulikuwa hapa mnamo sijui wiki mbili zilizopita,
Ere tozalaki awa ba semaine mibale eleki,
tuliongelea juu ya eti kujenga ndoa yako kwenye msingi thabiti.
tosololaki kotonga libala na yo na etonga na kotonga libala na yo na nini?
Msingi thabiti, yani msingi fondation.
Fondation ya malamu.
Sasa siku tulipokuwa kwa dada yetu wala ndugu Amede,
Ere tozalaki na ndako ya Amede,
tukaongelea juu ya urithi wako ni nini wala ni upi.
tosololaki mpona oyo héritier na yo eza nini.
Sasa siku ya leo tutaongelea mambo mengine.
Lelo tokosolola makambo mosusu.
Tutaongelea zaidi juu ya kuelewa thamani yetu.
Tokosolola mpona koyeba ntina na biso,
Tujijue vizuri thamani yetu katika nyumba zetu wala katika ndoa zetu.
komiyeba ntina na biso na kati ya mabala na biso, na kati ya bandako na biso.
Sijui kama unajisikia kwamba wewe una thamani.
Nayebi te soki ozoyoka oza eloko oyo ya talo
Wala tukitoka basi hata ndani ya ndoa tuseme tu unajisikia kwamba kweli una thamani mbele za Mungu,
ubie kotika makambo ya libala na kati ya Nzambe, ozoyoka oza moto ya ntina na liboso ya Nzambe.
wala unajisikia kwamba hauna thamani, wewe haufai, haungepaswa kuishi, haungepaswa kuumbika.
Soki oyoki na kati ya Nkolo oza moto ya ntina te, yo ozalaki motu olingaki osalama te na mokili.
Juu kuna watu wengine wameumbika lakini hawajaridhika na jinsi wameumbika.
Baza bato mosusu Nzambe asalaki bango me bazosepela te ndenge Nzambe akelaki bango.
Kuna watu wengine Mungu amewapa sura lakini hawafurahii sura zao, hapana.
Bato mosusu Nzambe apesi bango bilongi me bazosepela na bilongi oyo Nzambe apesaki bango te.
Wanapojiangalia ndani ya kioo wanasema, hii sura si ya kwangu, hii inakuwa kama vile sura ya mwanaume.
Ere bazomitala na kitalatala, bazoloba elongi oyo eza lokola ya ngai te, ekomi elongi ya mobali.
Nina pua kama vile pua ya mwanaume.
Naza na zolo lokola zolo ya mobali,
Sijui nina kinywa kama kinywa ya mwanaume.
naza na monoko lokola mobali.
Sijui watu wananiambia kwamba macho yangu ni kama ya mwanaume.
Bato bazoyebisa nga miso na nga lokola mwana mobali.
Na wakati mwingine tunapokutana na watu wananiambia, wewe, mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni mwanamke,
Ere tokutani na bato mosusu bazoyebisa, nakanisaki oza mwasi,
lakini nilikuja kuona kwamba wewe ni mwanaume wakati nilikaribia na kusikia sauti yako.
me ere okomi penepene na ngai naye komona oza mobali, koyoka mongongo na yo.
Na basi anaposikia hivyo
Ere ayoki bongo,
anaanza kufikiria,
akomi kokanisa,
maswali yanakuja mbele ndani mwake sana,
mituna ekomi koya na kati na ye mingi.
na kwanza kusema labda hiyo watu wanasema kila mara, labda ni kweli.
Nakomituna ntango mosusu ndenge bato bakomi koloba mbala na mbala, ntango mosusu eza ya verite.
Inawezekana Mungu alifanya kosa.
Ntango mosusu Nzambe asalaki mabungi.
Mtu anaanza kujifikiri mwenyewe,
Moto akomi kokanisa ye moko,
naanza kujipatia majibu,
mpe